Amini, tumsifu Yesu Kristu. Nawashukuru sana ndugu wasikilizaji na watazamaji wa MbughI TV. Nawashukuru pia mmeweza kujumuika kuwa pamoja na sisi leo hii hapa. Kwa majina mimi naitwa Injinia Pasco Rugaga, ni mwenyekiti ambaye kwa sasa naweza nikawa nakosea kosea wa parokia. Naweza nikawa nakosea wakati mwingine nasema parokia teule kwa sababu ni majuzi tu. Sasa hivi ni mwenyekiti wa parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mlamleni. Parokia yetu iko hatua kadhaa ukifika Kongowe mwisho. Ukiwa unatokea Mbagala ukafika Kongowe mwisho, kufika hapa kwetu ni kama kilomita 6 unakuwa umeshafika. Tumetangazwa kuwa parokia kamili ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, na hii kwetu ilikuwa kama surprise, hatukuitarajia. Ilipofika hatua siku hiyo tukaambiwa kulikuwa na misa ya upadirisho. Baada ya kuambiwa tuna misa ya upadirisho, na sisi tulijiandaa tukaenda pale, tukasema basi twende na sisi tuweze kuhudhuria ili tukio la misa takatifu ambayo ilikuwa na sakramenti ya kupata kwa mapadri wapya. Tukiwa pale ikaanza ile zoezi. Alipomaliza askofu mkuu akaja, wakamkaribisha, alikuwa na neno, akaanza kutangaza zile zilizokuwa parokia teule kuwa parokia kamili. Kwa kweli kwa tukio hili ukiangalia hata sisi kutoka Mlamleni tulikuwa waumini wengi sana siku ile tuliokuwepo pale. Sasa ilipotajwa ile parokia teule ya kwanza, ikatajwa parokia teule ya pili, ikatajwa ya tatu, basi pale mimi nafsi yangu ikaanza kurukaruka, nikaanza kuwaza mai, ikitokea waumini tuliokuja nao hapa, hii neema wenzetu wamepata, tusipoipata sisi, nikawa najisikia kwa kweli, nilianza kujisikia vibaya kidogo, nikatamani na sisi ingalau tukitajwa itatusaidia sana. Ilipofika baada ya pale, tukasikia parokia yetu imetajwa kuwa parokia kamili. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa kubwa mno ndugu mtangazaji. Waumini walifurahi sana, tena walikuwa na upendo mkubwa, tulishangilia mpaka askofu mkuu akatuambia basi nyamazeni. Tukatulia, tukaendelea pale. Na kwa kweli tukio zima la mwendeleo wa parokia yetu mpaka kuwa parokia kamili kwa sehemu kubwa imekuwa kama ni neema. Kwa sababu sisi hata kutangazwa kuwa parokia teule pia ilikuwa ni hivi hivi, hatukuwa tumeandaliwa. Askofu mkuu Ruwaichi alikuja kuadhimisha sakramenti ya kipaimara parokia ambayo ilikuwa inatulea sisi ya Kongowe ya Bikira Maria Malkia wa Malaika. Baada ya kutoka pale, kuna eneo ambalo tunao katika parokia yetu, tuna eneo la jimbo liko sehemu moja inaitwa Videte. Akasema naomba niende nikatembelee eneo la jimbo. Walipokuwa wanamleta sasa kumpeleka, kwa sababu anapita njiani hapo kuna barabara upande wa pili. Baada ya kuwa amepita pale, alipofika akauliza, akamwambia hiki ni kigango kinaitwa kigango cha Yohane Mbatizaji Mlamleni. Akasema hebu naomba nipite nikapaangalie. Alikuja akaingia. Wakati huo kanisa letu nalo liona hivi lilikuwa ni chafu hivi, vyote tunavyoviona vikuwepo. Kanisa hata muundo wetu ulikuwa sio, mazingira yote haya yalikuwa bado sana. Akaingia kwenye kanisa hili ili akiwa amesimama hapa hapa, akasema kuanzia leo nyinyi nawatangaza kuwa parokia teule. Tulikuwa watu wachache sana, chache mno, tulifurahi mno kwa sababu kila mtu aliposikia tu, kila mmoja alisikia hii habari kama mshangao tu. Tumetoka pale tunasikia tayari sisi ni parokia teule, ikawa furaha. Kwa hiyo hata juzi tulipotangaza pia, kwa sababu nyumba ya mapadri bado hatujamaliza kujenga, tunaendelea na ujenzi sasa hivi, japokuwa tumejitahidi, bado tuko kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo tukasema sisi bado hatujaweza kuwa parokia, lakini yeye kampendeza, kaona twafaa tuwe parokia kamili. Ni jambo ambalo lilikuwa ni la furaha sana. Baada ya pale watu walijazana, tulipotoka kule tukaja hapa tulishangilia mpaka jioni. Yaani tuliporudi hapa tulishangilia sana, waumini kawa ni furaha, furaha ikaendelea. Na baada ya pale kwa kweli, baada tu ya kutangazwa kwa parokia, waumini walibadilika sana kiakili, wakabadilika kimtazamo na wakafikiria sasa, kwa sababu alipokuja paroko wetu, jambo la kwanza alieleza atakapokuwa anatoka kwa ajili ya kuja kuadhimisha misa. Sisi paroko wetu anatoka kilomita 24 kuja kuadhimisha hapa, na misa ya kwanza asubuhi inaanza saa 1.
Kwa anajitahidi sana, anafika kwa wakati, lakini anaamka usiku mno kufanya maandalizi. Wanatoka kwenye nyumba yao. Sasa hivi tulipewa mapadri ambao ni wa shirika la White Fathers, naona ambao wanaishi kwenye nyumba yao inaitwa Atman House, iko kule Posta. Kwa hiyo kila siku tunapofika siku ya kuadhimisha misa anatoka kule anakuja hapa kwetu. Kwa hiyo alipofika hapa akaja akawaeleza waumini, waumini nao wakawa wamejazwa na furaha na kuwa pasa, tukajua tunafanyaje. Halafu hapo hapo tena askofu mkuu naye akatutangazia akasema tarehe 9 nakuja kuja kuwaangalia niwaone, sije kawa nimewapa mzigo ambao sio wa kwenu, nakuja mimi mwenyewe nije nijionee. Basi kawa tukaanza kupambana pambana, kwa kweli tumefukuzana, hatimaye ni juzi tu tukakamilisha ingawa chumba kimoja. Tukasema basi hata kama anapokuja askofu akitaka kuona kwamba padri wenu analala wapi, tutamuonyesha ingalau hiki chumba kimoja. Nyumba yetu tuliyojenga ni nyumba ya mapadri, ni nyumba kubwa, lakini tumeamua tukarabati chumba kimoja tukikamilishe kwa kila kitu, mahitaji yake yote yakamilike, ingalau kwamba baba akihitaji kupumzika aweze kupumzika. Kwa hiyo tumefanikiwa, tunaendelea, tunaenda kwa awamu, tunaendelea nao na mwamko ni mkubwa sana. Mwamko ni mkubwa mno sasa hivi unaendelea. Na ndio tunachokiendelea nacho mpaka sasa. Na leo alipokuja askofu tumekuwa naye na yeye imempendeza tena, akatangaza pia kutuongezea kuanzisha kigango cha videte. Kwa hiyo bado hizi zinakuwa ni neema, waumini wanazidi kufurahia, kujawa na furaha kwamba askofu mkuu anatupenda sana. Na shughuli ambayo tunaendelea nazo mpaka sasa hivi, lengo kubwa sana ni kuikamilisha hii nyumba ya mapadri ili kusudi iende. Lakini pale sasa baba paroko naye alipokuja akatukuta tuna harakati za nyumba ya mapadri. Yeye naye akasema bwana, tusihangaike sana na nyumba ya mapadri, tuiwazie kanisa. Akasema naye, yani siwezi kuingia mimi nikaishi kwa nyumba nzuri wakati kanisa nao likiwa bado. Tuhitaji ingalau kulifunika. Kwa hiyo sasa tuko kwenye utaratibu huo muhimu wa kukamilisha nyumba ya mapadri, lakini pia kwa upande huu hapa kuhakikisha ingalau tunalifunika ili kanisa letu. Tulifunike kanisa, tuna kinanda kila siku tunakiondoa kile kinabaki, lakini tuwe na tabernakulo kwa ajili ya kuwa tunahifadhi, unaona hostia pamoja na vitu vingine ambavyo vinahitajika na vitu vitakatifu. Tunawashukuru sana, tunashukuru sana na tumefurahi kwa kuwa pamoja na nyinyi leo. Asanteni sana, na siku nyingine tena karibuni sana. Yawezekana siku nyingine mtakuja, mtakuta hapa tukawa tumeshafunika kanisa letu, hata vifaa vyenu mtaviacha vitalala hapa hapa. Kwa hiyo tutawafurahia zaidi. Lakini pia paroko wetu naye ameeleza kama amesema baada ya muda tu tukishakamilisha chumba kingine, yeye na paroko msaidizi wote watakuwepo hapa. Kwa hiyo yawezekana siku nyingine mkija tutawapikia mpaka ugali. Asanteni sana.